Qui contrôle Kanyabayonga. Pour l'instant, cette cité est contrôlée.
Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabongo. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Uvira. Majambazi wavamia nyumba ya mkahaji mmoja maeneo ya Nyamianda na kuiba kitita kikubwa cha fedha, baadaye kuondoka nacho na kukimbia pasipojulikana. Kanyabayonga. Raia wa asili ya Kenya wakamatwa wakiwa upande wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda, huku wakipambana na wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC. Naam, karibu sana na ungana na Baraka1 TV kuweza kupata habari hizi za moto za asubuhi hii ya leo, ikiwa ni tarehe 4 za mwezi wa 6 2024 kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na unapata matangazo yetu mubashara kabisa kupitia Facebook pamoja na TikTok na YouTube. Na tuanze moja kwa moja ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Mji wa Uvira wilayani Nyamianda, mtaa wa Biema Alaki, Jumatatu hii tarehe 6, Jumatatu hii za tarehe 3 mwezi wa 6 2024 majira ya saa 1 jioni, wezi wenye silaha waliiba kiasi kikubwa cha pesa kutoka kwa raia wa amani wa familia ya Papa Kajinga. Kulingana na vyanzo vyetu, watu hao wasio wastaarabu, baada ya kufuatiliwa walioongozwa na wahusika wa watu hao wasiokuwa wastaarabu, baada ya kuiba waliweza kukimbia na hivyo kufuatiliwa na jeshi la taifa la FARDC hadi wakarushiana mabomu kwenye maeneo ya barabara ya taifa nambari 5 upande tu juu kidogo na baa ya Tujitupe, hapo ambako watu kadhaa waliweza kujeruhiwa na abiria ambao wamepata majeraha ni abiria ni raia ambao wasiokuwa na hatia waliokuwa zao kwenye mishemishe zao za kila siku, na baadaye jambazi mmoja kuweza kukamatwa akiwa na bunduki ya aina ya AK47, silaha ambayo haijulikani wapi ametoka nayo, pamoja na grenade kadhaa. Ofisi la vijana la mji wa Uvira linasikitika kwa wananchi wenye wasiokuwa na malengo mazuri na amani na vitendo kama hivyo vya uhalifu, na pia kuweza kutoa hongera zake kwa kamanda wa sekta ya Sokola ya pili Kivu Kusini kwa operesheni hizi zinazofanywa haswa katika msako iliyofanywa katika mji wa wilaya ya Uvira. Inasikitisha kwamba kundi la watu ambao fikra zao bado hazijabadilika hawana ujasiri wa kutafuta amani na usalama kwa nia ya kujenga vyombo vya Kivu ya Kusini na kuweza kuimarisha usalama ndani ya jiji la Uvira. Wito huo umetolewa na kiongozi wa vijana ndani ya jiji la Uvira Bwana Chako Changu Ebambe, na pia wito wengine kwa vijana walinzi hao walala rondo kufufua azimio nambari 2250 la Umoja wa Mataifa kwa maslahi ya nchi. Wakati umefika kwa kutafuta usalama kama unavyotaka mradi wa ISPA wa VNGI na CORDADID na kutekelezwa kwa ukumbi wa jiji la Uvira kupitia mpango wa utekelezaji wa usalama. Maoni haya yametoka katika kitengo cha vijana ndani ya jiji la Uvira na mwakilishi wao mkuu ambaye ni Bwana Chako Changu Ebambe. Hali ya usalama ndani ya jiji la Uvira imekuwa kabisa hairidhishi, maana mara nyingi huwa tunasikia mingurumu ya risasi na unasikia kwamba hapa watu wameingiliwa, hapa watu wamevamiwa, na hivyo kupelekea usalama kudhorota.
Lakini inahitajika kwa wananchi wote wa ndani ya jiji la Uvira kuweza kuwa makini na kuhakikisha kwamba wote wanapenda usalama na amani, na wale wasiokuwa na kipato kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa bidii ili kuacha tabia ya kuingilia nyumba za watu na kuiba watu kwa silaha na wengine pia kuua watu pasipokuwa na hatia yoyote. Wananchi wa Uvira wanahitajika kukaa kwa pamoja kwa ushirikiano na kuhakikisha kwamba kuweza kuwashtaki ama kupeleka malalamiko katika vyombo vya sheria pale tu unapomwona mtu ambaye ana dalili za kutokuaminika, ili kuweza kudhibitiwa na mambo mengine kutoka kwa vyombo vya sheria kuweza kufuatilia ili kuweza kulinda usalama na amani ndani ya jiji la Uvira. Jambazi huyo sugu ambaye aliweza kuwekwa mikononi mwa jeshi la polisi sasa hivi yupo katika upelelezi ili kuweza kujua wametokea wapi na wengine wako wapi ili waweze kuweka mbaroni na amani usalama uzidishwe kokote ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji na tarafa la Uvira la majambazi hao ambao walivamia nyumba ya mtu na kuiba kitita kikubwa cha fedha, lakini mwisho siku kuweza kukamatwa mmoja wao na wengine kukimbia na kuweza kutupa grenadi ambayo ilisababisha majeraha ya watu kadhaa kando kando tu mwa barabara ya taifa nambari 5 katika maeneo ya kilabu cha Tuji Tupe chini tu ya shule ya Zawadi ya Rais. Na moja kwa moja tuingie huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, katika vitongoji vya Kanyabayonga pamoja na maeneo yote ambayo sasa hivi mapambano ya yanazidi kuwa makali sana. Endelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Naam, karibu. Ni kwamba raia kadhaa wa asili ya Kenya wakamatwa maeneo ya Kanyabayonga huku wakishirikiana bega kwa bega na wana waasi magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda ili kuweza kuiangusha serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Juzi tumekuona umeenda na ndege kubwa na familia yako wote. Wewe bado unasherehekea kuwa president. Wakenya wanakufa na mfuriko, wanakufa na njaa, wanakufa madaktari wanagoma.
Mara kadha wa kadha Kenya imekuwa ikikaa kipaumbele kuweza kuhakikisha kwamba amani na usalama unarejea kupitia ule mpango wa East Africa Community ambao waliingiza majeshi yao ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kulinda amani na usalama na kuhakikisha kwamba wanarejesha amani na wananchi wanarejea katika maeneo yao ya kila siku na kuendeleza maisha yao ambayo walikuwa wameyazoea hapo awali.
Wewe unaenda sherehe na mke wako na watoto wako, unasahau hiyo pesa sio yako, ni pesa ya Wakenya Katika. Unaenda pale unajigamba ati umeenda kunegotiate ili upeleke vijana wetu wanajeshi kwenda kupigana nje. Hakuna mtoto hapa anaitwa Ruto, kunayo? Ni Otieno, ni Ali, ni Akinyi, ni Musyoka, na tunajua hesabu yako na tunakusubiri wewe.
Lakini imekuwa ni tofauti, maana Kenya wamekuwa wakionekana mara nyingi wakiwa upande wa M23 na RDF ya Rwanda, kitu ambacho kinafanya wananchi kukaa katika wakati mgumu na mizozo hii kuto kupata suluhu kabisa.
Peleka watoto wetu, sisi tutabaki hapa tukingoja maiti, kwa sababu tunajua ile vita ya pale hayatuhusu na hatuyawezi. Lakini kwa sababu umechukua uamuzi huu, jitayarishe kupokea haya maiti.
Rais wa Kenya Bwana William Samoei Ruto akiwa katika interview mbalimbali za kimataifa ahaachi kuzungumzia kwamba M23 si Wanyarwanda bali ni Wakongomani, na katika kile ambacho aliweza kuulizwa aliweza kusema kwamba tatizo la Kongo sio la Rwanda kama jinsi Kongo inavyosema na inavyomulalamikia Bwana Rais wa Rwanda Paul Kagame kuhusika na kuweza kusaidia M23, lakini tatizo la Kongo ni la Wakongomani wenyewe, maana M23 sio Wanyarwanda bali ni Wakongomani. Haya ni matamshi ya Rais Ruto wa Kenya alipokuwa kwenye mazungumzo na vyombo kadhaa vya habari huko uhamishoni nchini Marekani. Bwana Rais Ruto anaonekana wazi wazi kwamba yuko upande wa M23 na yeye pamoja na vijana ambao wako wanatumwa ili kusaidia M23 kuyumbisha usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa mambo yameanza kuwa moto na mambo yameanza kuwa wazi, maana kila kitu sasa kinaanza kuonekana katika macho ya kila mtu anayaona. Katika mapambano ambayo yako yanaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, katika vitongoji vya Kanyabayonga, Sake, Rwindi na sehemu zingine, vijana kadhaa wa Kenya waliweza kukamatwa wakiwa katika ndani ya mji wa Kanyabayonga, huku wakiwa na mpango wa kuuteka mji huo wakati vita vitakapozuka. Wao tayari walikuwa wako ndani na silaha zao ili waweze kufanya chini juu kuhakikisha kwamba mji huo wanauteka kwa ushirikiano na Alliance Fleuve Congo M23 na RDF ya Rwanda. Lakini kutokana na umahiri na umakini wa jeshi la taifa pamoja na walinda amani, walinda udongo, watoto wa mgini, wazalendo, waliweza kuwakamata vijana hao wa Kenya na hivyo kuweza kuwaweka katika ulinzi wa hali ya juu, na vijana hao kukiri kwamba wao ni wa Kenya na wamekuja kwa ajili ya kuisaidia M23 ili kuweza kuiangusha serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Baadhi ya Wakenya hawaridhishwi na jinsi Bwana William Ruto anavyoendesha serikali ya Kenya, zaidi sana jinsi anavyowatuma vijana wake kuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupigana upande wa maadui ili kuiangusha serikali ambayo ni halali, ambayo imechaguliwa kidemokrasia, kitu ambacho kwa upande wake pia si wazi kama anaweza kufurahia wakati nchi yake itavamiwa na nchi nyingine na kuungwa mkono ili kuweza kuiangusha serikali yake. Waswahili wanasema usichokipenda ufanyiwe wewe, basi usimfanyie mwenzako, maana kitakuuma zaidi na zaidi.
Unaenda pale unajigamba ati umeenda kunegotiate ili upeleke vijana wetu wanajeshi kwenda kupigana nje. Hakuna mtoto hapa anaitwa Ruto, kunayo? Ni Otieno, ni Ali, ni Akinyi, ni Musyoka, na tunajua hesabu yako na tunakusubiri. Wewe peleka watoto wetu, sisi tutabaki hapa tukingoja maiti, kwa sababu tunajua ile vita ya pale hayatuhusu na hatuyawezi. Lakini kwa sababu umechukua uamuzi huo, jitayarishe kupokea haya maiti.
Hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea maeneo ya Kanyabayonga mpaka muda huu, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijaweza kutoa matamko rasmi kulingana na shutuma hizi ambazo Kenya inapewa dhidi ya kuweza kuwatuma vijana wao kwa kupigana upande wa Alliance Fleuve Congo M23 ili kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa zetu zinasema kwamba usalama sasa hivi maeneo yote hayo yapo chini ya jeshi la taifa pamoja na wazalendo. Licha ya watu kuja na habari mbalimbali, habari zisizokuwa na uhakika, lakini kupitia Baraka1 TV ni kwamba wazalendo wanadhibiti Bunagana, wazalendo wanadhibiti Kanyabayonga, wanadhibiti Sake pamoja na maeneo mengine yote ambayo wanaendelea kuwapiga waasi na kuendelea kudhibiti maeneo hayo yote. Hebu tumsikilize Bwana William Ruto katika maongezi yake, anaonyesha bayana kwamba yeye yuko upande wa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda, na pia kumtetea rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame. Tumsikilize Bwana William Ruto.
It's
Sio Kagame ambaye amesema katika vikao kama vile viongozi wa nchi tuliuliza kwamba kundi la M23 ni Wanyarwanda au Wakongomani,
not Kagame who is saying it. As heads of state, in a meeting, we asked M23, the people in there, are they Rwandese or they are Congolese? And DRC said, these are Congolese.
na wakasema kwamba ni Wakongomani,
End of question.
na mambo yakaishia hapo.
So if these are Congolese, how does it become a Rwanda problem?
Kama ni Wakongomani, linawezaje kuwa tatizo la Rwanda?
How does it become a Kagame problem?
Haiwezi kuwa tatizo la Rwanda.
I think
Nafikiri kwamba
since it is settled that M23 are Congolese, it is a Congolese problem, and therefore we need a Congolese solution.
kwa sababu M23 ni Wakongomani, basi ni tatizo la Wakongomani, na ndio maana suluhisho litapatikana na Wakongomani wenyewe.
And in our
Na baada ya kuweza kumsikiliza William Samoei Ruto, rais wa Kenya, katika interview mbalimbali akizungumza hizi habari za DRC na kuonyesha kwamba matatizo ambayo yako yanaikumba Kongo sio ya Rwanda, bali ni matatizo ya Wakongomani, na pia M23 sio Wanyarwanda, ni Wakongomani. Inazua mtafaruku ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kutokuwa na imani kabisa na rais wa Kenya Ruto, maana anaonekana wazi wazi anachochea uhasama ambao uko unaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV, endelea kushare, subscribe na like, comment pia, ili kuwa kwanza kuwa napata hizi taarifa zetu. Na mimi ni Rajab Kiza Kabonga, tukutane tena wakati mwingine kwenye taarifa, kwenye habari zetu za moto pamoja na uchambuzi. Asante.